Baba, katika jina la Yesu na kwa damu takatifu ya Yesu Kristo, tumeshuka chini ya miguu yako Bwana, tukisema unaweza, umetukuka, hakuna aliye kama wewe Mfalme. Neno lako Bwana ni kweli na niamini. Neno lako limetukuka kuliko fedha hata na dhahabu, lina thamani ya kipekee my God. Ninaomba siku ya leo kupitia neno hili maisha ya watu wako yakabarikiwe, yakainuliwe, yakatakasike na yakakombolewe in the mighty name of Jesus Christ. Yaliyo ya wanadamu yakavunjike, yaliyo ya kwako yakadhibitike katika maisha yetu na katika nafsi zetu. Sisi ni wanadamu Bwana, tusio kamilifu, tunakosea katika maneno, katika matendo, katika mawazo. Tusamehe, utusimamishe, utuimarishe na utupiganie. Baba, neno la siku ya leo ni wewe ambaye umelipeana, basi wacha likabariki watu wako. In Jesus name we pray. Amen. Mpatie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. The book of Second Kings chapter number 7. Second Kings chapter number 7 verse 3. Wafalme wa Pili sura ya 7 kuanzia mstari wa 3. Wafalme wa Pili sura ya 7 kuanzia mstari wa 3. Ama kwa kifupi, Wafalme wa Pili, Second Kings, kitabu cha pili cha Wafalme. Bwana Yesu asifiwe. 7 from verse 3. Tuko sote hapo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu ambao ni wagonjwa, wako na ukoma. Yaani katika historia ya Biblia ukoma ulikuwa ni ugonjwa ambao unaogopewa kuliko magonjwa yote. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Leprosy kwa kizungu ukoma unaitwa leprosy. So huu ugonjwa wenye walikuwa nao walikuwa wanatengwa. Endapo ungepatikana uko na ukoma ungetengwa. Yaani hawangejua ungekula vipi, ungevaa vipi, ungekunywa vipi, ilikuwa ni juu yako. So bila shaka hawa watu wanne walikuwa wameshikwa na huo ugonjwa, ndio maana wakatengwa na familia zao, wakatengwa na wachumba zao, watoto wao, so wakawa wako kivyao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
So hawa wenye ukoma walikuwa wameachwa wajifie wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni hali gani mpendwa, ambayo wanadamu wanakuona wewe sasa umekuwa ni mzigo kwao? Ni hali ipi hii ambayo wanaona tena hawana haja ya kukusaidia? Bwana Yesu asifiwe. Maana ukoma ulikuwa ni ugonjwa ambao unaitafuna ngozi yako, unaiweka harufu mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani nyama ya mwili inaliwa, unakuwa ni kama maiti iliyo hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni hali gani hii ambayo inafanya watu wanakuona wewe haustahili tena kuwa karibu yao? Leo itakuwa inang'olewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa nikikwambia kwa Mungu ambaye ni baba yako, wewe sio mzigo. Kwa Mungu ambaye ni baba yako, wewe sio mzigo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana anakuambia katika kitabu cha Mathayo 11 kuanzia 28 hadi 30. Nimesema Mathayo 11 kuanzia 28 hadi 30, Mungu yuakuambia ya kwamba njooni kwangu nyote wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. So hawa watu walikuwa wako na mzigo wa ukoma, na sio hivyo tu, walikuwa ni mafukara, walikuwa wako na njaa. Yaani walikuwa wako na njaa na ni wagonjwa. Eti uko na njaa na we ni mgonjwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini Mungu akawasaidia, kwa sababu Mungu ndiye na ambaye anajua ni udongo upi aliyoutumia kuwatengeneza watu wale. Wewe ni wa Mungu. Sema mimi ni wa Mungu.
Mimi ni wa Mungu.
Haijalishi ninapitia changamoto ipi. Kwa sauti.
Haijalishi napitia changamoto.
Haijalishi ninapigana vita ipi.
Haijalishi napigana vita ipi.
Haijalishi ninapambana pambano lipi.
Haijalishi napambana pambano lipi.
Kile ninachojua, mimi ni wa Mungu.
Kile ninachojua, Mimi ni wa Mungu.
Na kwa Mungu mimi sio mzigo.
Na kwa Mungu mimi sio mzigo.
Kwa Mungu mimi sio mzigo.
Kwa Mungu mimi sio mzigo.
Hata madaktari wakagoma,
Hata madaktari wakagoma,
daktari wa madaktari hawezi akagoma.
Daktari wa madaktari hawezi goma.
Hata waalimu wakagoma,
Hata walimu wakagoma,
mwalimu wa walimu hawezi akagoma.
Mwalimu wa walimu hawezi goma.
Haleluya!
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sijui kama unajua kwamba Mungu ni msaada wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mungu ni msaada wa nani?
Wetu.
Msaada wetu, msaada wako, msaada wetu, all in all. Cha muhimu unatambua kwamba he is the source of your help, the source of your strength. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuendelee na hii habari yetu nzuri. Eti hawa watu ni wagonjwa, wamejiambia wakasema, tukikaa hapa tutakufa hivyo hivyo. By the way, tukikaa hapa njaa itatuua. Watu wa nyumbani kwetu wametukataa, pengine wachumba zetu wametukataa kwa sababu ya hali zetu. Haleluya.
Amen.
Pengine yani umetengwa na kila mmoja uliyemtegemea kwa sababu ya hali yako. Wakajiambia tukikaa hapa tutakufa, na hata tukisema tunaenda tukijaribu, huenda tukauawa na yale majeshi ama wale wanajeshi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini si ni heri twende tukafe tukiwa tunapambana? Hivyo ndivyo walijiambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Unajua ukoma ilikuwa ni hali ambayo inamtafuna mtu ndani kwa ndani. Ni kama vile leo patane na mtu anapigana na madhaifu fulani ndani yake. Huyo mtu heri yale madhaifu awe nayo akiwa ndani ya Yesu kuliko awe nje ya Yesu. Maana kule nje ya Yesu hakuna uhai. Haleluya.
Amen.
My brother, heri ung'ang'ane na huo ulevi ukiwa ndani ya Yesu. Maana the more unatembea na Yesu, itafika wakati ata take over na ile kiu ya pombe itaondoka na kiu ya neno lake itatawala.
Amen.
Sijui kama unanielewa. Ni afadhali wewe ambaye unapambana, iwe ni bangi, iwe ni pombe, iwe ni usherati, iwe ni dhambi yoyote ile, iwe ni ushirikina, iwe ni chochote, heri uje ung'ang'ane nazo ukiwa ndani ya Yesu, ajue kabisa wewe ni wake, lakini huo ukoma ni juu yake kuuondoa, kuliko wewe upambane na hivyo vitu ukiwa nje ya Yesu. Huko ni kujidanganya, maana ukikufa unaenda direct kwenye moto wa jehanamu.
Amen.
Haleluya. Ndio maana unaona kuna mwizi ambaye alijua siri akakubali kusulubiwa karibu ya Yesu. Hebu niambie kitu kimoja, yule mwizi alienda motoni ama tunavyoongea yule mwizi yuko mbinguni? Yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu katika ile udhaifu yake alijipata yuko karibu na Yesu. Haleluya. Listen to me. Yoyote ambaye anasikia injili hii, kuna madhaifu unapigana nayo, kuna magonjwa unapambana nayo, badala ya kupoteza muda ukiwa unatafuta matibabu ambayo hayapatikani kwa waganga, ni heri uje na huo ugonjwa wako kwa Yesu. Hata ukifa lipo tumaini la ufufuo. Ndio maana Biblia inaniambia Tabitha, mwanamke mmoja ambaye alikuwa anaitwa Tabitha, jina lingine ni Dorcas. Haleluya. Dorcas anakufa. Halafu wale watu ambao alikuwa akiwasaidia walikuwa ni watumishi wa Mungu, walikuwa ni watu ambao ni wanafunzi wa Yesu kama yeye. Wakamlilia na akafufuka. Haleluya. Walevi wenzangu ambao tuko pamoja na wao kule, huenda nikalewa na wao na nikifa huenda wakanimwagia pombe kwenye jeneza langu. Labda huo ndio unaweza ukawa ni msaada peke yake. Huyo alikuwa ni mwenzetu, leo ametuacha. Masela, njooni tumwage pombe tumwage. Haleluya. Lakini wewe ambaye unapambana na udhaifu wako na ukakuja kwa Yesu Kristo, my brother, my sister, hata ukaondolewa siku yoyote, muda wowote, tunaweza tukashikana mikono na tukamuita Mungu kwa ajili ya roho yako na ukajipata umeamuka. Sio kama kuna mtu ananielewa. Bwana Yesu asifiwe. Ni afadhali upigane vita yako ukiwa ndani ya Yesu kuliko kujipigania ukiwa nje ya Yesu. Maana ikifika itakayofika utalia na kusaga meno. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wenye ukoma, hawana tumaini lolote. Walikuwa wanajiambia sisi ni wakufa. Lakini kuna kitu nimekipenda na hawa watu. Hata kama familia ili give up na wao, wao hawako give up on themselves. Maana kuna mwingine akiona familia imemwacha, labda mume ama mke amemwacha, anaenda anakunywa ile dawa ya mifugo inaitwa dip, afe. Ama anaenda hapa Kibarani ajirushe. Ni Kibarani ndo kuna kabari. Bwana Yesu asifiwe. Okwemba ananiambia Nyali Beach. Anaona aende ajirushe Nyali Beach. Ameandika barua saa hiyo. Bonga bonga la barua. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ameandika barua kubwa. Jamani, nikifa muhakikishe ile kuku yangu mmempatia ndugu yangu mdogo. Kwenda zako. Wewe ukikufa tutajua vile tutafanya na hiyo kuku. Haleluya. Nani anakuambia ujiue wewe? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anyway, natumaini unanielewa lakini. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema basi hapo ni kumbuka ni Wafalme wa Pili 7. Kumbuka sasa tuko 5. Haleluya. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Haleluya. Eti kile wewe unakiogopa kumbe kimekuwa kikikuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaogopa kuuawa na ugonjwa, kumbe Mungu amekuwekea healing anointing. Haleluya. Yaani wewe unaogopa kuuawa na ugonjwa, kumbe Mungu amekupa nguvu ya kuombea wagonjwa wapone. Jina la Bwana lipewe sifa. Wewe unaogopa, unaona huo Ugonjwa ni wa kukuua, kumbe Mungu amekupatia neema ya kuponya wengine. Haleluya. Wewe unataka kukunywa sumu ujiue kwa sababu una struggle kupata ugali ule, kumbe Mungu anataka kukutumia ulishe mayatima na wajane. Sasa ukijiondoa, nani atawalisha? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Unajua kilio huwa kinadumu usiku, asubuhi huwa ni furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kilio huwa ni usiku tu, asubuhi ni nini? Shida huwa ni za muda mfupi sana, by the way. Hallelujah. Si nimekuonesha 2024 hapa palikuwa pana washirika. Bwana Yesu asifiwe. Si nimekuonesha 2024 palikuwa pana mabati hapa. Lakini angalia leo kuna watu zaidi ya 20 wako hapa. Eti watu zaidi ya 20. Hallelujah. Eti watu zaidi ya 20. Na hapa kuna mtu ametoka Mikindani, kuna mwingine hapa ametoka Kalimani. Haleluya. Hebu nijue mitaa ambayo watu wametoka. Watu wametoka wapi? Mitaa ipi? Kuna wa Mikindani hapa, mikono juu. Bwana Yesu asifiwe. Wapigie makofi. Wa Mikindani ni watatu. Hata sio watatu, ni wangapi? 1 2 3 4 5. Wapigie makofi. Wa Mikindani ni watano, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajua kutoka Mikindani mpaka hapa fare ni 100 na boda. Haleluya. Thank you Jesus. Wakalimani mikono juu. We! Wakalimani ni wangapi? Hebu tuanze kwa hesabu. Kuna mama yetu pale moja. Kuna yupi mwingine? 2, 3, 4, 5, 6, 7. Imenibidi niseme, imenibidi niseme,
Matendo yako Bwana,
imenibidi nitangaze,
matendo yako Bwana,
wewe ni juu ya wewe. Haleluya.
Amen.
Watu wa Kalimani wako 7. Hebu mpatie Yesu makofi mazuri. Wacha sasa nishangae. Kuna Waaldina hapa hapa mtaa wangu, hii ya Royal. Nyosha mkono. Wa Royal ni wangapi? Ehe. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. My God. 11 12. Mpatie Yesu makofi mazuri. So unaona hiyo ni ishara ya kwamba Aldina Royal imepona. Imepona ama vipi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aya, kuna mtaa mwingine ni upi hapa? Kwa Jira. Ndio huko Kalimani. Kuna mtaa mwingine wa kigeni ambao hatujautaja. Kuna yote ambaye ametoka mahali kwingine? Okay, so tumehesabu Mikindani, Aldina Kijiweni, Kalimani na wapi kwingine? Na Royal ndio hiyo tumehesabu. Hebu imagine sasa 2024 palikuwa pana chochote hapa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sasa hii kuna watu wameletwa wasikie neno la Mungu. Ukisikia kuna wengine wamegharamika, by the way. Mimi ninajua vile unavyong'ang'ana kukuja kwa ibada. Mungu akubariki. Si eti unang'ang'ana kifedha, unang'ang'ana kutenga mambo yako mengi ya muhimu, lakini unaona neno la Mungu ndio muhimu zaidi. Mungu akubariki.
Amen.
Hapa kuna watu ni mabosi. Hey! Hapa kuna watu ni mabosi, wana makazi yao hapa. Thank you Jesus. Hada kila mmoja ni boss, kila mmoja ainuke. Kila mmoja ni boss, kila mmoja ainuke, maana mshapokezwa, inukeni sasa. Haleluya.
Amen.
Mimi nawafanya nyote kuwa wakubwa. Uwe na mabiashara yako.
Amen.
Umelala tu kwenye godoro unasikia halo, leo tumeingiza 10,000. Haleluya. Hey! Hakutakuwa na siku mbaya kwa biashara yako. Nimekubariki mimi kama nabii wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mama, nimekubariki na wewe katika jina la Yesu. I bless everybody in the name of
Amen. Jesus.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana? Haya, tukaeni mabosi. Mungu awabariki.
Amen.
Okwemba yeye ni boss throughout. Hallelujah. Thank you Jesus. Now, tuendelee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sasa yajayo yanajiri, yajayo yanapendeza. Haleluya.
Amen.
Biblia inaendelea na kusema, basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. 6. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi. My God, umeona kile ambacho kimetokea. Hawa wenye ukoma waliposema hatutakaa hapa tufe, heri tuondoke twende tukafe huko mbele, lakini tule. Mungu alisimama na wao. Do you know what God did? He sent angels. Sema angelic backup.
Angelic backup.
Sema backup ya malaika.
Backup ya malaika.
Haleluya! Walipotoka wale wenye ukoma wakatembea, wakawa wamejikaza. Ni kweli wana maumivu kwa mwili wao, ni kweli wana maumivu katika mishipa yao, ni kweli ngozi imekuliwa, ni kweli labda wanatembea damu inatoka, lakini wakachukua imani, wakatembea kwa imani kubwa. Na maandiko yananiambia Mungu akatuma na malaika waende na wao.
Amen.
Haleluya. Walipokuwa wakitembea, wale wanajeshi wa Shami wakawa wanafikiria hawa ni wanajeshi wengi, na ni watu wanne tu, ni mtu mmoja, mbili, tatu, nne. Ilikuwa ni watu wanne, tena wako na hali mahututi. Yaani mtu anatembea unajua ukoma ulikuwa ni ugonjwa ambao unakukula, unaumia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wanne wenye ukoma wanajikaza, wanatembea. Labda hata kuna mmoja alikuwa anatembea hivi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Labda hata kuna mwingine alikuwa yuatambaa haswa. Bwana Yesu asifiwe. Labda hata kuna mmoja alikuwa yuatambaa. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini Mungu akaanoint miguu yao, wakaenda na malaika wa Mungu. Wale wanajeshi wakatoroka, wakaacha chakula chao. Jina la Bwana lipewe sifa. Leo wewe acha kujiona mnyonge, wacha kujiona mnyonge. Haleluya.
Amen.
Hata kama ndugu zako wamekosa kukuamini, isisababishe wewe usijiamini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua mimi nilipigikanga wakati mmoja kimaisha mpaka nikajipata nimekuwa fundi chomelea. Wow! Haleluya.
Amen.
Sikufichi. Aisee, nilikuwa fundi chomelea, fundi munyao. Munyao wa Musambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aisee. Sasa unajua nyanyangu mzaa mama kule Voi wamekuwa wakimjua anauza scraps, ananunua scraps, anauza, hiyo ni biashara yake. Hasa alikuwa na visu vingi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hasa nimepigika kimaisha, mimi ninakula sima ya nyanyangu kule Voi Tanzania. Nikaona nyanyangu ana visu vingi, nikamwambia nyanya, si unipe hivi visu nitafute biashara tukule. Akaniambia fanya vile unaona. Vile visu nikavichukua nikavipeleka vikanolewa, nikavipeleka vikakatiwa chuma, vikaingizwa ile chuma, ile handle ya chuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaviingiza mtaani. Nilipoingiza mtaani walinianza kunishuku labda mimi ni mkora.
Sikia visu vingi hivi kijana umevitoa wapi? Haleluya! Nikamwambia mimi si jambazi jameni. Ni mapito tu. Ni mapito tu. Lakini nitatoboa. Bwana Yesu asifiwe. Nilitoboa sikutoboa? Nilitoboa. Ndio maana niko hapa na kutia moyo na neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa iko hivi. Kuna mapito ambayo kuna mtu anaweza akapitia. It is only God who can understand you. Kuna mtu yuko hapa alikuwa anaishi maisha ya juu, sio vile ambavyo anaishi sahihi. Haleluya. Pengine alikuwa ana book a flight, anapanda ndege, lakini leo amejipata yuwapanda boda boda. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Niko hapa nikikwambia sio mwisho, ndio mwanzo sasa wa Mungu. It is not the end. Ndio mwanzo wa Mungu kukushangaza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mwanzo wa Mungu kukuinua. Haleluya. Kuna mahali huwa mtu yuwafika, maisha yamemchanganya mpaka mazingira yamekosa kumwelewa. Ikifika wakati huo, brother, usifikirie kujiua. Ikifika majira hayo, usifikirie kujiua, my sister. Yuko msaada aliyesaidia wenye ukoma na bado hajakoma kusaidia watu. Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele yote. Bado ni msaada wa karibu. Haleluya. Bado Mungu ni msaada wa jina la Bwana lipewe sifa. Kile kitu ninachokijua mimi, hata kama unachukia mtu, huo Mungu amchukii. Bwana Yesu asifiwe. So saa ingine ukiona unachukia mtu, jaribu hata kuificha hiyo chuki. Usije ukaiweka hadharani ukaaibika. Maana Mungu akimbariki huyo ambariki kama mtoto wake. Kila mtu ana agano na Mungu wake. Unaweza ukamchukia mtu kwa vile alikudhulumu, alafu Mungu akimbariki akakushangaza akakutendea wema, utaficha wapi sura yako? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata kama haupatani na mtu, usijaribu kuonyesha waziwazi, maana utaaibika. Mungu akimbariki anambariki kama mtoto wake. Hata wewe akikubariki anakubariki kama mtoto wake. Mungu ni baba wa roho zote. Ndio maana Yesu anasema ombeni adui zenu, tena muwapende. Maana kesho anaweza akainuliwa na itakuwa ni lazima umuone yeye ndio ule. Sasa njaa itakuua kwa sababu ya kiburi. Si heri tukivunje basi. Mpe Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe jua hivyo, hata kama unachukia mtu, Mungu hamchukii huyo mtu. Ndio maana yuaishi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama upendi mtu, Mungu hamchukii vile wewe unamchukia. Kwa Mungu huyo mtu yuwafaa. Mimi kuna wakati mmoja nilipita Voi. Haleluya. Na nikawa ninasikia kuna wanawake wawili wanamuongea mwingine vibaya. Jina la Bwana lipewe sifa. Na yule aliyekuwa anaongelewa vibaya ni jirani yangu. Hasa mimi nilipoenda nyumbani kwangu, nilipoingia kwenye room yangu nilipolala, yule aliyekuwa anaongelewa vibaya nikawa namsikia akilia. Anasema, Mungu wewe ndio baba yangu. Ni kweli hata kama mimi nina mapungufu, hata kama mimi nina madhaifu, lakini nimeanguka miguuni pako. Oh my God. Nikasema, Mungu, kumbe wewe unaogopesha namna hii. Inaweza kuwa watu wako busy wanang'ang'ana kumvua mwingine nguo kule, lakini wewe unamvika nguo. Bwana Yesu asifiwe. Watu walikuwa wanamuongea vibaya yule mama, mimi nikakuwa nimekaa, tumepakana na ukuta, room yangu ndio hii, yake ndio hii. Nikawa ninamsikia akinyenyekea mbele za Mungu. Ndio nikaja nikagundua kumbe hata kama uko na tofauti na mtu, ujue ya kwamba kwa Mungu huyo mtu sio tofauti. Sisi sote ni wana wa Mungu.
Na Mungu akitaka kumbariki sio lazima aje abishe hodi kwako. Haleluya.
Amen.
Mungu akitaka kukubariki wewe sio lazima abishe hodi kwa wanaokuchukia, sio lazima abishe hodi kwa maadui zako. Haleluya. That is why unaweza ukapata kuna watumishi ambao wanainuka kinyume na watumishi wengine, lakini wanashangaa yule wanaimunukia kinyume bado anapaa, bado anainuliwa.
Amen. Amen.
Unaweza ukapata kuna wanabiashara wameungana, wanajaribu kuchafua soko la mwingine, lakini the more wanachafua, the more you are paa.
Amen.
The more wanang'ang'ana kuchafua, the more you are paa.
Amen.
Kwa sababu Mungu ni wetu.
Sote.
Mungu ni wetu.
Sote.
Mupatie Yesu makofi mazuri. Sema anko, anko, Mungu sio wako peke yake. Anti, anti, Mungu sio wako peke yake.
Anti, si wako peke yako.
Nyanya, nyanya, ama shosh, shosh, Mungu sio wako peke yako.
Nyanya, nyanya. Shosh, sio wako peke yako.
Guka, sio Mungu ka, guka, guka, Mungu sio wako peke yako.
Kuka. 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 Mungu si wako peke yako.
Babu, babu, anasema babun, babu, Mungu sio wako peke yako.
Babu. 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 Mungu si wako peke yako.
My brother, my sister, Mungu ni wetu sote.
Brother, my sister, Mungu ni wetu sote.
Ndio maana unaweza ukanichukia, lakini ninapaa.
Ndio maana unaweza akanichukia, lakini ninapaa.
Ama naweza nikakuchukia, lakini Mungu akakuinua.
Ama naweza nikakuchukia, lakini Mungu Wacha nikupende.
So wacha nikupende. Wacha nikupende.
Wacha nikupende.
Nimeamua kukupenda. Nimeamua kukupenda.
Nimeamua kukupenda.
Pia wewe nipende.
Pia wewe nipende.
Patie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Ni nani ambaye angeamini kama hawa watu wenye ukoma Mungu angewasaidia? Bwana Yesu asifiwe. Labda walipokuwa wanapita angeambiwa, usinishike uniambukize. Bwana Yesu asifiwe. Usinishike, usinishike, usinishike. Lakini Mungu anasema njoo, njoo, wewe ni mwanangu. Wewe ni mwanangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Unajua hii injili ya siku ya leo inabeba nguvu ya kumtoa mtu katika vifungo vya madeni. Haleluya.
Amen.
Unajua injili ya siku ya leo inabeba nguvu ya kumuondolea mtu jina la kuitwa ombaomba. Haleluya.
Amen.
Unajua kuna mapepo yanapenda kuchafulia watu jina. Unapewa jina la kuitwa ombaomba. Eti unaitwa brother Mkopa, sister Mkopa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yashawahi nikuta hayo, si eti ninabahatisha.
Amen.
Kuna watu wengine mahali fulani muda fulani walikujanga wakajitenga na mimi kwa sababu nilikuwa ninahitaji msaada kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu akaingilia kati na akanionyesha yeye ndiye msaada wa wanyonge. Mungu ndiye msaada unaodumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nataka nikutie moyo wewe ambaye unafuatilia injili hii. Mungu alisaidia watu wenye ukoma, akawapa hifadhi, akawapa chakula, akawapa na influence, akawapa na kibali, akawapa na neema na upako. Kwa hivyo hali yako haiko hapo kukuua. Hali yako ni ya kukutanisha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mapito yako sio ya kukuaibisha. Mapito yako ni ya kukutanisha na nani? Bwana Yesu asifiwe. Afadhali upigane vita ukiwa ndani ya Yesu kuliko ukijipigania ukiwa nje ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Sijui kama kuna mtu amebarikiwa.
Nimebarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. So the main point is, Yesu ni msaada wa karibu. Yesu ni ngao. Yesu hawezi akakuacha. Mtu mmoja aweze kunisomea hicho kitabu cha Mathayo 11. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mathayo ngapi? 11 mstari wa 28 hadi 30. Alafu juu kwa juu meza ya Bwana, na juu kwa juu tufunge ibada yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Nitasoma. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. 30. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Jamani, kumbe mama yetu ana neema ya kuhubiri. Mpatie Yesu makofi mazuri kwa ajili yake. Haleluya. Mmesikia vile amesoma vizuri. We, Mungu akupe neema zaidi katika jina la Yesu. Njooni kwangu nyote wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Yesu anakuambia sasa hiyo mizigo yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama alibeba mizigo ya wenye ukoma, wewe wako atashindwa kubeba? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajua inamaanisha nini kukuwa na njaa alafu uko mgonjwa and then you have been abandoned? Do you know what it means? Hallelujah. Lakini Mungu akawapokea na akawasaidia. So he is the helper. The helper. The helper. Hallelujah.
Amen.
Mungu ndiye msaada wako. Naomba unyoshe mkono juu tuweze kutamka tamko hili katika jina la Yesu Kristo. Sema: Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
kupitia neno lako siku ya leo
kupitia neno lako siku ya leo,
nimegundua ya kwamba wewe ndiye msaada,
nimegundua kwamba wewe ndio msaada,
tena hauwezi ukatuchoka.
tena huwezi ukatuchoka.
Na Baba, ukasaidia hawa wenye ukoma wanne,
Na Baba ukasaidia hao wenye ukoma wanne,
ukawapatia na nguvu.
ukawapatia na nguvu.
Nami nimekuamini kupitia neno lako,
Nami nimekuamini kupitia neno lako,
ninaamini nimeipokea nguvu hiyo,
ninaamini nimepokea nguvu hiyo,
ninaamini umeniinua kiwango kingine,
ninaamini umeniinua kiwango kingine,
ninaamini umenitetea Baba yangu.
ninaamini umenitetea Baba yangu.
Asante mfalme wa wafalme.
Asante mfalme wa wafalme.
Ninapoenda kupokea ibada hii,
Ninapoenda kupokea ibada hii,
naomba ukapokee madhaifu yangu,
naomba ukapokee madhaifu yangu,
naomba ukapokee mapungufu yangu,
naomba ukapokee mapungufu yangu,
ninaomba ukalibadilishe jina langu,
naomba ukalibadilishe jina langu,
ninaomba ukanipe ushuhuda mfalme,
naomba ukanipe ushuhuda mfalme,
kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu.
Ninahesabu 1 mpaka 3, upatiane shangwe na vigelegele kwa mbingu kama mtu ambaye anapeana shida zake. Na utakapokuwa ukipeana shangwe, amini ya kwamba shida zako zinaondoka na sauti utakayoitoa. Amini ya kwamba maumivu yako yanaondoka na sauti utakayoitoa. Amini ya kwamba madeni yako yanaondoka na sauti utakayoitoa. 1, 2, 3. Haleluya! Patie Yesu makofi mazuri. Mathayo 26 mstari wa 26. The book of Matthew chapter number 26 verse 26. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Haleluya. Twaeni mle mkate, huu ndio mwili wa Yesu. Kuleni mkate. 27. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Chukua damu ya Yesu na unywe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani. Thank you Jesus. Hili ni tendo la imani. Amen.